Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni Dr. Annie Allister Gombo Maranatha. Bwana Yesu Kristo anarudi upesi. Tukaribishe Roho Mtakatifu. Baba yetu na Mungu wetu, kupitia jina kuu la Yesu Kristo, nasogea tena wakati mwingine kwa shukrani sana kwa sababu ya neema hii na kibali hichi. Ni siku nyingine tena Bwana Yesu Kristo, ninaomba msaada na uongozi wa Roho Mtakatifu kwangu na kunena kile ambacho Bwana kinaenda kufaa kwa jina la Yesu Kristo. Kipindi hiki cha mwanamke na uzao wake, nami namsogeza kila mwanamke, nasogeza uzao wa mwanamke, na Roho Mtakatifu ukashughulike na mioyo na fahamu na akili na macho na masikio, ili kuachilia neno lako lenye uzima katika jina la Yesu Kristo na lenye kuponya. Haleluya. Wakati mwingine tena ninashukuru sana, nikaribishe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, lakini kwa wale ambao tayari tumekuwa na muda mrefu, ni kipindi chetu cha pendwa sana, mwanamke na uzao wake. Ninashukuru sana kwa wewe ambaye una subscribe, nashukuru sana kwa wewe ambaye pia unatuma ujumbe. Nashukuru sana kwa ajili ya kipindi chetu kile cha ambacho kimepita, ambacho kilikuwa na jumbe nyingi sana, kilikuwa na simu nyingi sana, na kilikuwa na shuhuda nyingi sana, kilichokuwa kinazungumza kwa habari ya nafasi ya mwanamke kama mlinzi na kutengeneza ili kwamba anayemlinda mumewe anakaa mahali kama mfalme katika utukufu wa Mungu, akiubeba ufalme na kutimiliza mapenzi ya Mungu katika dunia hii. Na hii nayo ni hekima ambayo Bwana aliachilia na Mungu akatoa vitu vingi sana na tumepata mrejesho mkubwa sana. Kwa hiyo nikuombe kwamba usirudi kwenye inbox, una ujumbe umebarikiwa, share na mwingine pia, lakini ujumbe wako uachilie ili wengine pia nao uwape ufahamu, kwa sababu kile ambacho unakijua sio watu wanakijua. Kile ambacho unatatizika yamkini pia mwingine hajaweza kuuliza, lakini pia anatatizika. Kwa hiyo pale unapojibu straight inasaidia mwingine pia kuwa na ufahamu huo. Karibu sana katika kipindi cha leo ambacho kinahusiana na mwanamke katika habari ya tumbo lako. Umezaa nini? Unazaa nini? Utazaa nini? Haleluya. Umezaa, unazaa, utazaa. Yamkini ni binti bado, yamkini ni mama bado, yamkini umeshamaliza pia kuzaa. Ni nani uliyemzaa? Ni nani uliyemleta kwenye dunia hii? Tumbo lako limebeba nani? Tumbo lako limeleta nani dunia hii? Tumbo lako litaleta nani? Ni nani huyo utakayemleta? Kama ni binti, kwamba bado hujafika umri wa kuzaa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tutaangalia katika Ufunuo sura ya 12, na hii itakuwa kama point yetu ya kwanza, kuangalia jinsi ambavyo kwamba unaweza kuwa katika mazingira magumu sana ya vita, mazingira ya maumivu, mazingira ya tufani, ya mazingira ya zoruba nyingi sana, pasipokuwa na pumziko, kisa tu yule ambaye umemleta kwenye dunia, yule ambaye unamleta au yule ambaye ulishamleta. Kwa hiyo tutaenda kwa namna moja au nyingine, tutapita sehemu kwa sehemu ili tuone jinsi gani kwamba unaweza kuona kwamba labda mimi ni hivi au haya labda bahati mbaya kwangu, lakini nataka ujue kwamba hayo hayajaanza leo na Biblia ina majibu yetu. Karibu sana tusikie neno. Ufunuo 12, tutaanza mstari wa kwanza kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Haleluya. Joka alikuja wakati ambapo mwanamke anazaa. Lengo lake nini? Mtoto anayezaliwa asizaliwe, na ikitokea akazaliwa aliwe.
Ina maana kwamba hakutamani yule mtoto azaliwe. Kwa nini? Ni kinyume cha kusudi la yule joka au mfalme wa giza. Kwa hiyo huyu amelibeba kusudi la Mungu katika utukufu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ili azapo aweze kumla. Na tukiendelea pale mbele kwamba mtoto akazaliwa naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Atawachunga kwa fimbo ya chuma. Kwa hiyo alishindwa na mtoto akazaliwa mwanamume, na mtoto huyu atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Kwa hiyo kuna fimbo za aina nyingi na nyingi tunazijua na zingi tunazitumia, lakini hii fimbo ni ya tofauti sana na ni ya chuma. Na hii fimbo iko kuwachunga mataifa, iko kuwachunga mataifa yote. Na kwa sababu hiyo nyoka akawa hapo right there kuangalia kwamba nani anazaliwa amezwe, kabla hajafanya wala hajaweza kulitimiliza lile kusudi la kuwachunga mataifa. Kabla hajafanya wala hajafikia kusudi la kuwachunga mataifa kwa hiyo fimbo ya chuma. Hiyo fimbo ya chuma ni nini? Mamlaka kubwa aliyokuwa amekuja nayo kutoka kwa Mungu juu mbinguni. Na kwa hiyo anasema kwamba mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani ambako na mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko. Lakini tunaangalia kwenye mstari wa 13. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuuzi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Haleluya. Ndipo tunapokuja kwamba umezaa nini? Unauziwa kwa nini? Una mauzi, unapita kwenye mauzi, uzia huo ni kwa nini? Uzia ulionao umezaa mtoto mwanamume. Uzia ulionao unazaa watoto wanaume. Uzia ulionao ni kwa sababu unaowazaa ni wanaume. Haleluya. Mwanamume ni nini? Mwanamume sio manake kwamba ni ile hali ya jinsia tunayoiona kwa nje. Ni ile hali ya kile kitu cha ufalme wa Mungu. Haleluya. Kile kitu ambacho kimebeba utukufu wa Mungu, hicho kinamuuzi shetani, na hapo lazima atafute kukuuzi. Ndivyo anavyosema kwamba alimuuzi mwanamke aliyemzaa mtoto mwanamume. Na tunaona 14 anasema mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke ende zake nyikani, hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati. Mbali na nyoka huyo, nyoka katoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Yes. Isaya 43 anazungumzia kwamba upitapo kwenye mto. Yes, mto ni nini? Gharika, mafuriko, na yamkini unaota mafuriko, matufani, gharika, unahangaika. Uko hapo unaona kabisa unazama. Unazaa mwanamume au umezaa mtoto mwanamume. Umezaa kitu ambacho kina utukufu wa Mungu. Umezaa kile ambacho kina kusudi la Mungu. Umezaa mwenye fimbo ya chuma, mwenye fimbo ya kuchunga mataifa. Haleluya. Hii mwanamke inamaanisha hata kwenye kanisa. Kwamba kuna kanisa linaweza likajaza watu kona mpaka kona, lakini hao watu wamebebelea mavitu ya kuzimu na wanaishia kuzimu. Shetani hasumbuki. Hakuna vurugu ya nini? Haleluya. Okay, narudi kwenye hali yetu ya kawaida. Mwanamke kama mwanamke. Tuendelee hapo. Kwamba kuna mwingine yeye anaishi, anaenda, anakula, anaenda popote, anafanya vyovyote, hamna shida. Lakini wewe unaona tu uzia, uzia, uzia. Unazaa wanaume, umezaa mwanamume, utazaa mwanamume, yamkini pia binti, wala hata hujafika kwenye kuzaa, wala hata hujakosea, yamkini hata hayo mambo machafu pengine haupo. Uzia, uzia, uzia.
Shetani hakai mbali, kwa sababu anajua tumbo lako limebeba nini. Na mwingine yamkini hata unatamani kuolewa, Hauolewi. Kwa nini? Kwa sababu hapo walipo wanajua kwamba huyu tukimwacha kaenda kwenye ile familia kule anakoenda hatutapata hao watoto wake, kwa sababu ndani yake tumbo lake limewekewa kuzaa watoto ambao wanaume. Yes. Kwa hiyo wale watoto wanaume, kile kitu cha enzi cha kifamilia pale, wanajua kwamba tukimwacha huyo akaolewa, sisi tunataka watoto wake wazalie hapo. Kwa hiyo wataitwa kwa majina ya familia hii ya ukoo hii. Kwa hiyo vile vya kwao tutavitumia sisi. Kwa hiyo unaweza ukashindwa hata kuolewa kwa ajili hiyo. Tumbo lako unazaa nini? Au kama kuzaa umezaa nini? Tumeshakutana na vitu vingi sana. Kitu ambacho nimekutana nacho kwa muda wote ambao nimetembea kwenye utumishi, wengi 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 watoto wa kike na wa kiume au vijana wa kike na wa kiume, wengi wengi hawajalelewa na baba na mama. Wengi wengi. Wengine hawajalelewa kabisa na wazazi wote wawili. Wengine wengi wao hawajawahi kusoma hata A, E, I, O, U. Wengi sana hawajui darasa. Kwa nini hawajapata? Na kwa nini ni wanaume? Kwa sababu walichobeba nacho ndani ni fimbo ya chuma. Walichokuja nacho wanahakikisha kwamba baba na mama hawatakaa pamoja kuhakikisha kwamba hiki kitu kinafika kulitimiliza lile kusudi ya kuchunga mataifa, hiyo fimbo ya chuma aliyokuja nayo ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akatoka kwenda kumuuzi mwanaume, no, mwanamke aliyezaa mtoto mwanamume, aliyezaa mtoto mwanamume. Haleluya. Alienda nyoka kuuzi, na angalia kwa habari ya mauzi, kuuziwa, uzia unaokutana nao. Haleluya. Uzia huo wote ni kwa nini? Kwa nini unauziwa? Kwa nini unakutana na uzia huo? Unazaa au umezaa? Ulichokizaa umezaa nini? Unajua uliomzaa? Unajua unaowazaa? Haleluya. Kwa hiyo anasema kwamba yule mwanamke akapewa mabawa mawili ya tai mkubwa aruke, na nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule, achukuliwe. Kwamba anajua kwamba nikipiga ili tufani hapo lazima nimempata, hawezi kuinuka tena. Tiki tiki. Kama ni kwenye ndoa anajua napiga ili hiyo ndoa imeparaganyika. Anajua kwamba nikileta mauzi haya hapo najua kabisa kwamba atakuwa amekata tamaa. Hapo hataweza tena kufanya hichi, hataweza tena kuendelea mbele, hataweza tena kuendelea na maombi, hataweza tena kuendelea na hiyo ndoa, hataweza tena kuendelea na hichi na hichi na hichi. Unazaa nini? Umezaa mwanamume. Haleluya. Akatoa mto, mto ambao utamfanya mwanamke achukuliwe, achukuliwe, asombwe nao, abebwe nao, agharikishwe. Ni gharika. Anajua kwamba ili nikipiga uzia, mtu anafika mahali siwezi tena, inatosha, basi anachukuliwa, anabaki anashangilia. Kwa hiyo anatoa. Lakini tunaona kwamba huyu nchi ilimsaidia. 17, joka akamkasirikia yule mwanamke, joka akamkasirikia. Kwa hiyo uzia au mauzi ni kwa sababu uliyezaa, na kwa hiyo hasira ya joka iko pamoja na wewe mwanamke. Haleluya. Ni hasira ya joka. Nataka utambue hilo, nataka ulione hilo. Katikati yao mauzia, nini uzia ulionao, katikati yao mauzi, katikati ya hayo mto huo, elewa kwamba kusudi la hilo uchukuliwe, uchukuliwe mwanamke, uchukuliwe. Haleluya, uchukuliwe. Lakini Anasema joka alipoona ameshindwa, anasema akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo ukiwa na hiyo, mauzi ni sehemu yako. Uzia. Amen. Tunaweza tukaangalia kwenye Luka. Tutaangalia Luka sura ile ya kwanza, no, sura ya pili. Sura ya pili. Tutaanzia mstari ule wa 34. Simeoni akawabariki akamwambia Mariam mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kwa ishara itakaonenewa. Nawe mwenyewe. Huyu ni Mariam. Anaambiwa wakati ambapo alipokuwa ameenda kumweka wakfu mwanae Yesu hekaluni, akakutana na Simeon, na Simeon akampokea, na Simeon alikuwa ameshaambiwa na Mungu kwamba Kristo anazaliwa na hutakufa mpaka umemuona, na kweli kwamba akamuona, na kweli kwamba akamshukuru Mungu. Alipomaliza kumshukuru akawabariki. Alipobariki alichomwambia ni nini? Akamwambia, lakini wewe mwenyewe huyu kweli wengi wataanguka kupitia huyu. Kwa nini hawatataka kukubaliana naye? Lakini wengi pia watainuka, wale watakaofanya nini? Watakaokubaliana naye. Ina maana Yesu ni jiwe kuu la pembeni anaitwa, na ni jiwe la kujikwaza mguu kwa wale wasioamini. Wanajikwaza kweli kweli. Wewe ambaye huamini leo nikwambie amini. Haleluya. Maana ukweli kwamba anarudi. Hiyo ni tahadhari. Wewe ambaye huamini, Yesu amewekwa kwa ajili ya kujikwaa wengi, kuanguka wengi, lakini ni jiwe lenye kufana kuponya wengi kwa wale wanaoamini. Kwa hiyo nakuomba uamini katika jina la Yesu. Kwa hiyo hapa Mariam anaambiwa kwamba huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa, kwamba kila mahali watu watakao wananena kwa habari zake, wanazungumza hivi, wanazungumza, wako watakaonena kwa vizuri, watakaonena kinyume. Lakini anasemaje? Na wewe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako. Upanga utaingia moyoni mwako ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi, kwamba kadiri utakavyosababisha kwamba wengi wanainuka, upanga unaingia moyoni mwako, Mariam uliyemzaa huyu. Kwa nini? Shetani anaangalia nani kamzaa huyu, anasababisha wengi wanainuka, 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 wanainuka. Kwamba nafsi moja inapopona, usizani kwamba shetani anafurahi. Nafsi moja, nafsi moja. Simaanishi tu kuokoka kwa jina la juu juu. Namaanisha ile kweli nafsi kuwa ya thamani na kurudi kwenye uthamani wake katika Yesu Kristo. Sio jambo jepesi. Haleluya. Kwa hiyo akaambiwa kwamba wewe mwenyewe upanga. Hakuna mwanamke yeyote ambaye anaweza akaona mtoto wake anafanyiwa ukatili. Haijalishi kwamba huyu mtoto ni mdogo, ni mchanga au ni mtu mzima. Mama yeyote maumivu anayokuwa naye kwa mtoto wake ni makali na ni magumu sana. Hii ndio alikuwa anamaanisha kwamba utaingia kwenye maumivu mfano wa upanga unaokata mwili kwenye moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu pale atakapoona maumivu na yale yanayotendewa mwanae. Haleluya. Haleluya. Kwa wale wa mama pia najua ni kawaida, kwa sababu hata mimi pia inanitokea. Nikiona hata jeraha, mtu kaumia jeraha, nikiona hata shida kwa mtu, kuna namna ambayo tumbo linauma na maumivu yanakuwa makali sana. Maumivu yanakuwa, yani wakati mwingine mimi binafsi hata mtu akiwa anaelezea shida ambayo inabeba maumivu, tumbo linauma vibaya sana. Kwa sasa fikiria ni mtoto wako, unaona jinsi anavyofanyiwa yale ambayo alikuwa anafanyiwa Yesu, kwa sababu Yesu Kristo akiwa katika hali ya mwili, mwili huu wa nyama, 100% alikuwa mtu. Kwa hiyo kama mwiba ukitoboa, maumivu ya mwiba unayoyasikia ndivyo alivyokuwa unasikia. Sasa zaidi sana ule msumari wenye ncha ngapi ulivyokuwa unaingia na kuzama, usizanie kwamba hii nyama ilibakia hivi hivi. Ina maana kwamba iliumuka, ilivimba, alikuwaje, alikuwa anaonekanaje? Yale maumivu yote mama anaangalia hivi, haikuwa jambo jepesi.
Haikuwa jambo jepesi. Kwa hiyo nazungumzia kwamba kwa maumivu ambayo unakutana nayo ni kwa sababu ya yale ambayo umeyaleta kupitia tumbo lako mwanamke, na wale utakaowaleta yamkini binti ndiyo hayo unasumbuka, hata pengine kushindwa kuingia kwenye ndoa na mambo mengine haya na haya, au pengine unakutana na makubwa magumu sana kwenye hiyo ndoa, ni kwa sababu umemleta nani kwenye hiyo familia, kwenye huo ukoo. Yamkini kiti cha enzi hapo kinasumbuka kwa sababu unajua kwamba umeleta mfalme ambaye anakuja kuharibu kila kitu hapo, kila kitu. Okay, kuna neno hapa limenijia, sikuliandaa, lakini nataka tulisome pamoja kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Sura ya 13 neno linasemaje kuanzia mstari wa kwanza? Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, na Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana, akasema, e madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako. Amen. Huyu ni mtumishi wa Mungu na huyu ni mfalme, na huyu mfalme tayari yuko kwenye madhabahu ya kichawi, anatoa sadaka pale, anafukiza uvumba pale, na Mungu akamuinua huyu mtumishi akamwambia nenda kamkemee. Tunaona huyu mfalme hakufurahia. Huku mbele ukiendelea kusoma, alitaka akamatwe yule mtu wa Mungu amwadhibu alivyotaka yeye, lakini yeye ndo alikatika ule mkono. Haleluya. Haya ndiyo mambo yalivyo katika ulimwengu wa roho, kwamba wewe unapohakikisha kwamba kusudi la Mungu linatimia, mapenzi ya Mungu yafanyike, au unapoombea jambo fulani jema, yale maombi kabla hujayamaliza, au adui akijua kwamba leo ndo anakuja kumaliza, leo ndo matokeo yanatoka, sikilizia hiyo vita. Sikilizia hiyo vita. Huko nako pia ni kuzaa, maana wengine wanadhani tu ni tumbo, na hii ni ziada. Haleluya. Kwa hiyo hapa huyu mfalme alichanganyikiwa alipogundua kwamba anakemewa asiendelee kutoa sadaka kwenye madhabahu zake za kishetani, asiendelee kutoa sadaka kwenye miungu yake. Kwa hiyo mipango yake ile ilipokuwa inakemewa, tunaona kwamba aliinua mkono akataka kumhukumu yule mtu wa Mungu. Sasa je, fikiria wakati huyu anahukumiwa, alikuwa anafanya nini huyu mfalme alipogundua kwamba kuna mtu atazaliwa alafu atafanya 1 2 3 na hata kuchinja hao makuhani wa Baali? Muulize Musa kilichotokea. Uliza Musa wakati anazaliwa, hata Kristo wakati anazaliwa, jinsi ambavyo watoto walichinjwa na kuuliwa. Amen. Kwa hiyo umezaa nini mwanamke? Unazaa nini? Kwa leo yako mambo mengi ambayo tunaweza tukaendelea kuyaona, yako mengi sana, akiwemo Sara. Tunaona kwamba Sara tumbo lake Mungu anamwambia kwenye Mwanzo sura ile ya 16 kwamba mimi agano langu nafanya na Sara. Haleluya. Agano langu sifanyi na Hajiri, agano langu sifanyi na tumbo la Hajiri, agano langu sifanyi na mtoto alotoka kwenye tumbo la Hajiri. Agano langu linafanyika na Sara. Agano langu linafanyika na tumbo la Sara. Mungu anasema agano langu mimi na wewe Ibrahim, lakini na mke wako Sara, na wala sio Hajiri, ingawa Hajiri pia tumbo lake limekuzalia mtoto, na nimesema uzao wako nitaubariki, nitambariki, lakini si agano. Haleluya. Si agano. Kwa habari ya agano nasema ninafanya na wewe, nafanya na Sara, tumbo la Sara, na anayetoka kwenye tumbo la Sara, sio kwenye tumbo la Hajiri, hata kama ni mtoto wako. Kwa vile niliapa kukubariki na nikaapa kubariki uzao wako, nitabariki sana, lakini siwezi kufanya agano nje ya tumbo la Sara. Kwa hiyo kuna tofauti ya wewe kama ni mfano wa agano hilo la Sara na Hajiri. Utamwona Hajiri hana shida, lakini wewe utakuwa kwenye shida. Amen. Si kingine kwa sababu ya nitasoma sio Mwanzo 16, ni 17. Mwanzo 17 mstari wa 15. Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo utamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, nami nitambariki, tena nitakupa mwana kwake, nami nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Watatoka kwake. Wafalme watatoka kwa Sara. Mataifa yatatoka kwa Sara, sio kwa Hajiri. Tunaona hapa Ibrahimu ilikuwaje? Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto, na Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake, kwa kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha. Lakini kwa habari ya agano nitafanya imara kwa Isaka ambaye Sara atakuzalia. Sasa ukiendelea kuangalia maisha ya Sara hayakuwa pia rahisi. Haleluya. Sasa niendelee huko, lakini kwa ajili ya kuendelea kwa ufupi kwako utaenda usome mwenyewe, ni kwamba Sara maisha yake hayakuwa rahisi kwa sababu ya tumbo lake. Na yamkini hata wewe leo unaweza kaonekana kwamba ni tasa kwa sababu ya kuzuiliwa au kupambana na ulimwengu wa giza ambao hautaki uzae kwa sababu tumbo lako linazaa wafalme. Hapa Sara anaambiwa kwamba tumbo lake linazaa wafalme, na kweli kwamba alizaa, na alipokuja kuzaa ingawa alikuwa mmoja ni kama vile 7,000. Haleluya. Tutaendelea kuona zaidi huku mbele jinsi gani unapitia. Sara alipitia sana, alipitia aibu, alipitia kutukanwa, alipitia kudharauliwa, mpaka na wasichana wake wa kazi wenyewe wakamdharau sana. Amen. Walimdharau, na hata alipozaa mtoto wake bado pia mtoto mwenyewe anachukuliwa kwenda kutolewa sadaka. Unafikiri ni jambo jepesi? Unafikiri ni jambo jepesi? Mtoto wako anaenda kuchinjwa tena na mumeo. Ha? Sio jambo jepesi. Sio jambo jepesi. Maumivu ya mama kwa mtoto. Alafu mtoto amerudi, unafikiri kwamba ugomvi ulikuwa mdogo? Haukuwa mdogo. Wewe mnayesoma Biblia utaona kwamba Sara alikufa akiwa peke yake na mtoto wake. Ibrahim ilibidi aondoke kwa sababu ya ugomvi. Mtoto wake huyo huyo ambaye ndo kila kitu akachukuliwa tena anaenda kuchinjwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa neno hili na asante kwa ajili ya mwanamke huyu ambaye yuko katika udhia, kwa ajili ya binti huyu. Yuko kwenye udhia, kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye hali afya, kwenye kutelekezwa, kwenye kubezwa, kwenye kudharauliwa na mambo ya aibu na uchi. Mungu mtakatifu, ninakuomba katika jina la Yesu kwa ajili yake, tumbo lake, na kwa ajili ya hao alowazaa ambao Mungu ni kwa ajili ya utukufu wako. Katika damu ya Yesu Kristo ninaomba rehema, ninaomba msaada wako, ninaomba kwa mkono wako wa kuume. Isaya sura ile 41 mstari ule wa 8 hadi wa 16, ukawe juu yake, mtegemeze, mpe amani, tie nguvu, neno hili likampe nguvu na kumwinua tena akainuke, kwa maana yeye ni shujaa. Asante kwa sababu uliyetenda kwa Sara, uliyetenda kwa jina la Yesu Kristo kwa Rebeka, ni Mungu yeye yule jana hata milele na hata leo kwa mwanamke huyu, kwa binti huyu unaenda kutenda, na Mungu utaenda kudhihirisha utukufu wako. Kuanzia sasa ninambariki na tumbo lake limebarikiwa, kwa maana umesema ni heri tumbo lozaa huyu na matiti yalionyonya, na yabariki hayo matiti, na bariki na hilo tumbo, na bariki uzao wa tumbo hilo, na bariki uliotoka kwenye hilo tumbo, na watakaendelea kutoka, kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, amen.